Huu mtandao wa wanawake wa jeshi la polisi ambao ulianzishwa chini ya jeshi la polisi na ukawekwa kwenye kitengo cha polisi jamii. Kwa hiyo uko kwenye kamisheni ya polisi jamii ambao sasa mlezi mkuu ni afande mkuu wa jeshi, yani afande CPF, na katika ngazi za mikoa ni sisi makamanda. Kwa mkoa huu wa Mbeya sasa ni mimi kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ndiye mlezi wa TPF Net. Sasa leo ambapo tumeweza kukutana na hawa askari wote wa kike katika mkoa huu wa Mbeya ambao sasa pia umeshirikisha wa askari wa majeshi mengine katika mkoa huu wa Mbeya. Kwanza niseme pamoja na mambo mengine ambayo watakwenda kupata leo kama elimu ni pamoja na hili swala la uchaguzi. Kuna sheria mbalimbali za uchaguzi ambazo pia watazipitia, lakini kwenye eneo hilo niseme tu kwamba nasisitiza sana na nimesisitiza pia kwenye ufunguzi wa kikao hiki kwamba wajikite sana kuelewa sheria za uchaguzi kwa sababu ndo tunakoelekea, kwa kujua kabla, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Yaani kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Lakini kwa sababu tuko kwenye huu uchaguzi ni mchakato, kutakuwa pia na masuala ya kampeni, lakini pia yani mpaka tunaposema kabla na baada ya uchaguzi ni mchakato ambao huu mchakato sasa utabeba mambo mengi sana. Sasa sisi jeshi la polisi pamoja na majeshi mengine, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba uchaguzi unapita kwa amani na usalama katika mkoa wetu wa Mbeya. Kama mlivyoona leo katika sehemu hii ya kikao, kutakuwa pia na mafunzo ya afya ya akili ambayo tumepata wataalamu kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya ambao ni wabobevu. Tumeona askari wetu wa jeshi la polisi na majeshi mengine pia tunapitia katika changamoto mbalimbali kwenye majukumu ambayo tunatekeleza. Tukaona kwamba hili eneo la afya ya akili pia ni muhimu, tukapata wataalamu wakaweza kutupitisha namna ya kuweza kukabiliana na tatizo hilo au changamoto hii ya afya ya akili, lakini namna ya kuweza kuepukana na hilo tatizo la afya ya akili.
Mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi Salome Kabanje. Mimi ni mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Mbeya. Leo mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Mbeya tuna sherehe inayojulikana kama TPF Net Gala Party. Dhumuni la TPF Net Gala Party ni kuwakusanya askari wa polisi wanawake wote, wanawake raia ambao wanafanya kazi ndani ya jeshi la polisi, askari wa kike wa majeshi mengine katika mkoa wa Mbeya pamoja na wake za askari, ili tusherehekee kwa pamoja. Lakini pia sherehe hii imegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza, sherehe itakuwa ni tafrija jioni na tutafanyia pale ukumbi wa Beako. Maandalizi yalishakamilika. Lakini kabla ya hapo tunaanza kwanza na mafunzo ambayo sasa hivi askari wapo ukumbini, na mafunzo hayo kama alivyosema RPC yanalenga kutusaidia sisi askari wa kike, jeshi la polisi, majeshi mengine, watumishi wanawake raia pamoja na wake za askari, kutusaidia katika kujua masuala ya sheria. Ndio maana wamealikwa watu wa sheria kutambua haki zetu, masuala ya mirathi, vile ambavyo wanasheria ambao tumewalika wanaweza wakaja kutuelewesha kama wanawake. Kingine ambacho tunakwenda kupata elimu ya leo ni kuhusiana na afya ya akili. Changamoto ya afya ya akili mara nyingi inapelekea msongo wa mawazo. Sasa unapokuwa kazini kama askari wa kike, changamoto ziko nyingi sana kulingana na mazingira ya utendaji wetu wa kazi. Sasa tunapopata elimu kujua kwanza dalili za changamoto ya afya ya akili ni nini, na unapoziona hizo dalili uweze kukabiliana nazo vipi wewe kama askari, lakini pia uweze kutambua hizo dalili hata kwa watu wengine uweze kuwashauri. Kwa ni elimu ambayo itatusaidia sana kuboresha utendaji kazi wetu. Lakini pia tunakwenda kujifunza masuala ya ujasiriamali. Sisi kama askari mara nyingi ratiba inakuwa imebana sana. Kwa hiyo unapokuwa uko ndani ya box tu, hujajua nje ya box wenzetu wanafanyaje, kidogo inakuwa shida.
Unajikuta mpaka mwisho inafika unastaafu, huna pa kuanzia, unaanza kuhangaika, msongo wa mawazo unakuwa sehemu ya maisha yako. Lakini ukiwa bado ndani ya jeshi, tukawa tunapata elimu hizi mara kwa mara za ujasiriamali, utajua namna ya kumanage muda. Sawa, muda umebana, lakini kuna siku hizi kuna biashara ya mtandao.
Naitwa Mrakibu Mwandamizi wa Magereza Deodata Timothy. Mtandao wa magereza wanawake na sisi pia tunao kama walivyo polisi. Na mimi niliyesimama hapa ni mwenyekiti wa wanawake, mwenyekiti wa mtandao wa wanawake Jeshi la Magereza mkoa wa Mbeya. Hili ni jambo ambalo wenzetu walilianza siku nyingi, wana uzoefu nao. Hiki walichokifanya leo ni kitu cha kuigwa, kwa sababu wamealika vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Yaani ni jambo la upendo kwamba wameamua kuyaunganisha haya majeshi ya mkoa wa Mbeya karibu kudumisha upendo, umoja na mshikamano kwa zana nzima ya kulinda amani, usalama wa nchi. Na wameandaa event yao kwa kutoa mada mbalimbali, mada ya ujasiriamali, afya, sheria na zaidi sana kujuana na kufahamiana. Ushauri wangu ni kwamba majeshi mengine ambao kama hawana mtandao wa mwanamke jeshini wafanye hivyo, kwani kuna faida kubwa sana kuwa na mtandao wa wanawake majeshini.